Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Respected brothers and sisters, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, tunaendelea na kipindi chetu. Naomba nitoe tanbihi muhimu sana. Itakuwa ni ngumu sana mtu kuweza kuendelea masomo mengine kama baada ya darasa hili itakalofuatia tena, kama utakuwa haujashika vizuri lile darasa la kwanza mpaka kuhakikisha herufi zimeshakaa. Leo tutatoa mpaka mbinu za namna gani ya kuweza kuzitamka hizi herufi. Darasa hii linawafaa wale beginners, lakini kuna wale wapo ambao intermediary course, lakini wataweza kujiweka vizuri, kwa sababu kama tulivyoona wengi utakuta bado makosa mengi sana yanafanyika katika usomaji. Kwa hiyo muhimu sana kupitia ile day 1 ya beginners ambayo tumeifanya kuwa kama ni day 1 kwa intermediary, ili mradi wote waweze kupata somo. Lakini day 2 kwa intermediary ambapo tulisoma kule issue za mad na nini, hasa huku ni day 2 kwa wale beginners, lakini ni muhimu sana wale pia wengine ambao wako katika intermediary waweze kupitia hichi kipindi. So kama unaona darasa letu hapo vizuri, ukiangalia imeandikwa hapa nini? Alhurufu qaribatu makhraja, neighboring letters, yani roommates, herufi ambazo zinakaribiana katika namna ya utamkaji wake. Kwa hiyo kuna makundi 9 ya herufi ambazo zote zinaingia utamkaji wake katika namna moja moja, zinafanana fanana, tumezoea kuita makhraja. So these are the groups of letters with the same makhraj. Kwa makhraj yao inakuwa inafanana, namna ya asili ya utamkaji wake unakuwa unafanyaje? Unakuwa unafanana. Kwa bila kupoteza muda, ngoja tuangalie vizuri hapo kwa ukaribu sana, ili mradi tuweze kuzishika vizuri. Haya, kundi la kwanza ni kama tulivyoziona hapo, namba 1 kuna fa, kuna wau, kuna ba na mim. Kundi hili tutaweza kuzitaja hizi zote kwa kuunganisha pamoja na hamza ile. Sawa? Hamza fatha. Sawa? Moja kwa moja herufi zote zitakazokwenda kuzisoma, ili mradi uone ule utamkaji namna wote unapotokea wote katika asili moja, tutatumia nini? Hamza fatha. Alif inakuwa nini? A. Kwa hiyo a tutaifatanisha na hii herufi mbele yake. Kwa hiyo kwenye kundi la kwanza hili kuna fa, kuna wau, kuna ba na mim. Zenyewe zinatamkwa vipi? Moja kwa moja utaona zinatokea katika lips. Hizi lips zako mbili hizi zote ndo asili yake ambapo zinafanya zinatokea. Kwa hiyo utaona ya kwanza f, f, inatokana na hii lips ya juu na chini. F, f. Alafu ya pili wa, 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 wau, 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 yenyewe inatokana na hizi mbili kabisa kwa juu katika ukizibana hizi lips, alafu wow, wow, wow kama unavyoziona lips zinavyocheza. Lakini ukija kwenye ba, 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 unaona yote na yenyewe inatoka kwenye lips hizo, ba, ba, ba na mim, mim, mim. Kwa zote zinatoka katika sehemu hizi mbili za lips, ya juu na ya chini. Fa, kwa hiyo utaweza kujizijua vipi? Tutaanza na hii fa. Moja kwa moja tutasema af, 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 af. Na huyu au, au, au. Na huyu tukija ab, ab, ab. Na huyu am, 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 moja kwa moja. Kwa hiyo hizo zinatoka katika nini? Zinatoka katika hizi lips zako mbili, ya juu na ya chini, herufi hizi nne. Ndio maana zimewekwa katika kundi moja. Af, au, ab, am. Kundi la pili zinatoka kwenye sehemu ya mbele ya ulimi. Sehemu ya mbele ya nini? Ya ulimi wako. Roots of the upper teeth. Sehemu ya chini ya meno yako ya juu. Sehemu ya chini ya meno yako ya juu na sehemu ya mbele ya ulimi.
Sawa eh? Ta, dal na ta. Ta, dal na ta. Kwa utaweza kuzijua vipi ukisema at? Unaona? At, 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 at na at, at, ad, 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 at, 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 at. Kwa sehemu ya chini ya meno yako ya mbele na nini? Sehemu ya mbele kabisa ya nini? Sehemu ya mbele ya ulimi na sehemu ya chini ya meno ya juu. Sawa eh? Naweza kuandikia hapo sehemu ya mbele ya ulimi na yani chini ya meno yako ya juu. Sawa? Chini ya meno yako ya juu. Hilo ni kundi la pili. At, ad, at. Kundi la tatu, tha, dha na dha. Unakumbuka tulisema kuna herufi tatu katika Kiarabu ambazo zenyewe tukizitamka ulimi ndo unafanyaje? Unatoka nje. Tha, dhal na dha. Sawa? Hizo ndo tulisema herufi ambazo zinafanyaje? Tukizitamka tunazitoa ulimi kwa nini? Kwa nje. Dhal. Kama unaikumbuka dhal hii hapa eh? Kwa hiyo tha, dhal na dha. Kwa hiyo hizi zote utakuta ulimi sehemu ya katikati huu. Af, af, tukitanguliza na nini? Na ile alif, ile hamza, tukiiweka hamza utakuta af, huyu adh, adh na huyu adh, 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 af, adh, adh. Naona zote zinatoka nini? Hapa sehemu ya kati ya L ya ulimi. Sawa eh? Kati kwa mbele kidogo tunaweza kusema kwa mbele ya ulimi. Af, adh, hapa. Af, adh na adh, sehemu ile ile ulimi unakuta unaubania hapa. Herufi nyingine ni hizo hapo, jim, shin na ya. Kwa hizi zitatoka katika sehemu ya kati juu ya taa. Jim, jim, shin, ya. Kwa hiyo utakuta aj, huyu wa kwanza tukimuunganisha na alif, kama tumesema zote tunazunganisha na nini? Na huyu alifu. Tukizunganisha na huyu hamza, hamza fatha. Kwa hiyo nako aj, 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 ash, ai, aj, ash, ai. Naona juu ya taa. Sijui hii sehemu hii huku zinaitwa mata taa kwa juu sasa huko. Aj, ash na ai. Naona eh? Nadhani hapo tutakuwa tumeelewa vizuri namna ambazo zinafanyaje zinavyotamkwa hizo. Tukija kundi la tano itakuwa ni ha na ain. Hizi zenyewe zinatoka ni kati ya koo, katikati ya nini? Ya koo. Na ain, ha na ain. Kwa hiyo utakuta ah. Naona katikati ya koo utasikia ah, ah na a, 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 ah, a, ah, a. Zinatoka nini? Katikati ya koo. Kwa kwenye kipindi kijacho tutakuja kumalizia hizi tatu za mwisho. Kwa hiyo hizi zimetoka katikati ya koo. Usisahau kuendelea kufuatilia vipindi vinavyofuatia na vitakavyokuja. Jazakumullahu khair wa ba'da alkhair.